Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye Jicho Letu SADC, ambapo hapa ndiko unapata habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri katika nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na kukuletea Jicho Letu SADC hii leo, mimi ni Vumilia Mwasha, na tulionayo ni pamoja na mikataba ya makubaliano ya kiuchumi yasainiwa kati ya Zimbabwe na Rwanda. Eswatini yapunguza masharti ya uviko 19. Na huko Namibia bei ya mafuta ya petroli na diesel yapanda. Na mtazamaji wa TBC1, karibu sana. Tuanze kudadavua nchi moja baada ya nyingine, na tukianzia nchini Zimbabwe. Zimbabwe na Rwanda wamekubaliana kutafuta fursa za ziada za uwekezaji katika sekta ya kilimo na viwanda. Hayo yamebainika baada ya kusainiwa kwa mikataba ya kiuchumi baina ya nchi hizo mbili katika mkutano wa Zimbabwe na Rwanda ambao umefanyika nchini Zimbabwe. Tupate taarifa ya Owen Mandovya wa Zimbabwe Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Kongamano la biashara na uwekezaji la Rwanda na Zimbabwe limefanyika kwa nchi hizo mbili kwa kujadiliana namna ya kutumia fursa zinazoonekana ni nyingi na ambazo zinahitaji kutumiwa ili kuinua uchumi wa nchi hizo. Kwa kuanza na sekta ya kilimo, nchi zote mbili zimeonekana kuwa na fursa ya kufaidia kwenye kilimo cha matunda baina yao. Imeelezwa kwamba sekta ya kilimo ya Rwanda inachangia zaidi ya asilimia 26 ya pato la taifa la viwanda na inaajiri zaidi ya asilimia 66 wafanyakazi wote wa nchi hiyo. Kwa upande wa ardhi ya kilimo nchini Rwanda inayolimwa ni takriban hekta milioni 1.2 ambayo inawapa wawekezaji fursa kubwa na makampuni ya Zimbabwe yanaweza kutumia fursa hiyo kwa urahisi.
Now is the time for you to actualize,
And I quote, explore, invest and export, end of quote, resonates well with the view that trade, investment and exports are key drivers of economic growth.
Now is the time for you to actualize the various agreements between our two countries while improving the efficacy in our trade and economic competitiveness. A sustained private shift within our countries' respective industry and commerce ecosystems must be pursued with greater focus and vigor. Yours must be a commitment to partner, act, and leave an indelible mark on the economic fabric of our two countries.
Kwa upande wa Zimbabwe, nchi hiyo ina vyanzo takriban 10,000 vya maji na hali ya hewa tofauti ambayo inafanya Zimbabwe kuwa bora kwa kupanda zao lolote na likastawi kwenye jambo ambalo linatoa fursa kwa nchi hizo mbili kuunganisha uhusiano wa kibiashara ili kukuza misingi ya viwanda. Zimbabwe imekuwa ikitekeleza mkakati wa uagizaji na ukuaji wa mauzo ya nje, ambapo katika kutekeleza hilo serikali imekuwa ikitoa fursa nyingi kwa makampuni ambayo yanatafuta kuanzisha biashara katika sekta ya uzalishaji wa nchini Zimbabwe. Hata hivyo, Rwanda imekuwa mdau mkuu katika masuala ya biashara na Zimbabwe, ambapo nchi hizo zinatarajiwa kuendelea kufanya biashara kwa pamoja kwa kubadilishana bidhaa ambazo zinazalishwa miongoni mwao. Kongamano hilo la biashara limeibua fursa zaidi ya biashara na uwekezaji katika nchi hizo mbili ambazo ziko katika hali ya mfanano kiuchumi, kidemografia na kisiasa kama mapacha wa Siamesa. Kuimarika kwa uhusiano baina ya mataifa hayo mawili kunatarajiwa kuwezesha mataifa hayo mawili kukuza uchumi wa nchi zao.
Kutoka Zimbabwe tuelekee Eswatini ambapo tunaendelea kuangazia masuala ya kidiplomasia, ambapo mjumbe maalum wa ufalme wa Saudi Arabia yuko Eswatini kuwasilisha taarifa maalum kwa mfalme Mswati wa tatu kutoka kwa mfalme wa Saudi Arabia, yenye lengo la kusiliba uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wa Eswatini TV ambayo inasomwa studio.
Mjumbe maalum wa mfalme wa Saudi Arabia amewasili katika ufalme wa Eswatini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mfalme Mswati wa tatu. Mjumbe maalum huyo ameongozana na mshauri katika mahakama ya kifalme ya ufalme wa Saudi Arabia Ahmed bin Abdulaziz Katan. Waziri wa kazi za umma na uchukuzi wa Eswatini Ndwaluhuza Ndwandwe ndiye aliyempokea mjumbe huyo na kuanza kufanya naye mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na waziri mkuu wa Eswatini Cleopas Dlamini. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya ufalme wa Eswatini na ufalme wa Saudi Arabia ulitiwa saini rasmi nchini Marekani huko New York mwezi Machi mwaka 2015. Akitoa hotuba ya nchi hiyo wakati wa utiaji saini mkataba huo, balozi wa Eswatini nchini Saudi Arabia Zwelethu Mnisi alisema nchi hizi mbili zina mengi yanayofanana, ikiwa ni pamoja na upendo pamoja na heshima kwa ajili ya uhifadhi na urithi wa tamaduni husika.
Tukisalia huko huko Eswatini, tunaelezwa kwamba serikali ya nchi hiyo imepunguza masharti ya uviko 19 ikiwemo vipimo vya virusi vya korona, yaani PCR, havitakuwa hitaji tena kwa wasafiri wanaovuka mpaka ambao wameshachanja chanjo kamili ya korona. Vikwazo vilivyopunguzwa vilitangazwa na Waziri Mkuu wa Eswatini Cleopas Dlamini wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika ofisi ya baraza la mawaziri mjini Mbabane. Tupate taarifa ya Giani Msibi kutoka Eswatini TV ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Kutokana na kupungua kwa idadi ya visa vipya vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo, serikali ya Eswatini imepunguza masharti ya uviko 19. Akitangaza vikwazo vilivyopunguzwa, Waziri Mkuu Cleopas Dlamini alihimiza Emaswati kuchanja chanjo ya uviko 19 ili maisha yaweze kurejea tena katika hali ya kawaida, na amesema kuwa wasafiri wanaovuka mpaka ambao tayari wameshachoma chanjo zote mbili hawahitaji tena kipimo cha PCR.
Proof of full vaccination for COVID-19 or a PCR test of not more than 72 hours, but not necessarily both. This does not apply to children under the age of 12. It should be noted, however, that negative PCR tests may still be required when one is traveling to or through other countries other than the neighboring South Africa. The wearing of face masks in open space is no longer mandatory in groups of not more than 5 people. Large outdoor gatherings shall continue observing social distancing of at least 1 meter apart and shall continue to wear face masks. That's large group outdoor gatherings. People with flu-like symptoms should not participate in gatherings, whether indoor or outdoor. Indoor gatherings. COVID-19 preventative measures comprising of sanitizing and 1 meter social distancing are mandatory for all indoor gatherings. Participants in attending indoor gathering events are required to wear their face masks. Inside shopping malls and supermarkets and other shops, face masks will be a requirement.
Waziri Mkuu amesema chanjo hizo zimethibitisha kuzuia watu kuumwa na kupunguza hatari ya vifo, hivyo ametoa wito kwa Emaswati kuwa lazima wachanje.
Hili ni Jicho Letu SADC. Tunaendelea kumulika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Tuelekee Namibia, ambapo kama ilivyo nchi nyingine kwa hivi sasa watumiaji wa vyombo vya moto nchini Namibia inawapasa kuingia zaidi mifukoni mwao kutokana na uwezekano wa kupanda zaidi kwa bei ya mafuta ya petroli na diesel kutokana na kupanda kwa nishati hiyo katika soko la dunia. Tupate taarifa zaidi ya mwandishi wetu kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio.
Mchumi katika Wizara ya Madini na Nishati Abednego Ekandjo anasema kutokana na hali hiyo kunaweza kuathiri kupanda au kushuka kwa bei ya mafuta mwezi huu wa Aprili. Akizungumza na NBC News amesema kamati ya ndani ambayo inajishughulisha na kuchambua mwenendo wa soko la kimataifa ili kudhibiti bei ya mafuta nchini Namibia hivi karibuni ilikutana na wanatarajiwa kutoa mrejesho kwa umma hivi karibuni kuhusu bei za mafuta ambazo bado ni siri. Ekandjo anasema mkutano wa wanahabari utafanywa hivi karibuni kwa ajili ya kutoa taarifa zaidi kwa umma.
The situation in terms of the under recoveries is not looking good. We are observing very huge under recoveries on both products, petrol and diesel. But what the Fuel Price Review Committee has decided is to call a media conference for Wednesday to inform the public on how the fuel prices will be adjusted.
Vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraini imesababisha matatizo ya ugavi wa mafuta duniani ikiwemo kupanda kwa ushuru wa bidhaa hiyo.
What we can inform the public right now is that the situation is certainly not looking good in the international oil market, and therefore we as the public need to brace ourselves for possibly more pain at the fuel pumps. That's the latest situation at the moment.
Ekandjo pia alikataa kuweka wazi endapo kuna hatua zozote kama vile ruzuku zitawekwa ili kupunguza mzigo kwa madereva wakati wakisubiri taarifa rasmi.
Na mtazamaji, kabla tujaendelea kumulika habari na matukio kutoka nchi wanachama wa jumuiya ya SADC, hebu tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni ambapo ni dola ya Marekani dhidi ya fedha ya nchi wanachama. Na mtazamaji, baada ya kutazama viwango hivyo vya fedha ambapo ni dola ya Marekani dhidi ya fedha za nchi wanachama, tuendelee kumulika matukio na habari mbalimbali kutoka nchi wanachama wa jumuiya ya SADC, ambapo tukirejea Zimbabwe tunaelezwa kwamba chama tawala cha ZANU PF nchini humo kinasema matokeo ya uchaguzi mdogo uliofanyika hivi karibuni nchini humo ni ujumbe wa wazi kwa vyama vya siasa vya upinzani kwamba kukubalika kwao maeneo ya mjini kumepungua. Tupate taarifa ya Bruce Gahwanda kutoka Zimbabwe Broadcasting Corporation ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Vyama vikuu vya kisiasa vilivyoshiriki uchaguzi mdogo uliomalizika hivi karibuni nchini Zimbabwe vimeahidi kufanya vyema zaidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2023. Kwa upande wa chama tawala cha ZANU PF kimefanikiwa kufanya mashambulizi katika maeneo ya kisiasa ya upinzani kwa kuongeza viti viwili vipya bungeni. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, katibu wa habari na uenezi wa ZANU PF Balozi Christopher Mutsvangwa alisema chama tawala kilituma ujumbe wa wazi kwa vyama vingine vya siasa kwamba siku za umaarufu kwao maeneo ya mjini zimekwisha.
For 2 decades, ZANU PF had taken.
Tulifanya vizuri sana. Chama kilifanya vizuri sana. Wagombea walinyakua viti kutoka kwa upinzani, naweza kusema hivyo hivyo kwa upinzani. Viti vingi vilikuwa vya upinzani, lakini ZANU PF iliweza kunyakua viti viwili. Tunaishukuru ZEC kwa kutoa uwanja wa uchaguzi wa haki na ukosoaji usio wa haki kwa Chigumba. Sasa unaweza kufa. Tunaona uchaguzi wa mwaka 2023 kama fursa. Uchaguzi mdogo umekuwa onyo kwa umaarufu wao maeneo ya mjini, siku zao zimekwisha.
Kiongozi wa Triple C Wakili Nelson Chamisa pia alihutubia wanahabari mjini Harare akisema mazungumzo ya kisiasa ni muhimu kabla ya uchaguzi wa mwaka 2023 licha ya kukataa kujiunga na majadiliano ya waigizaji wa kisiasa.
There are key parties that have a majority show. And you know that ZANU-PF is one of the key players.
Kuna mambo mengi yanahitajika kufanywa tukitarajia 2023. Mazungumzo ya kisiasa ni muhimu kwa uchaguzi kabla na hata baada ya uchaguzi. ZANU-PF ni mhusika mkuu katika siasa na hivyo basi kuna haja kufanya mazungumzo na vyama vya siasa. Licha ya kushindwa vibaya, rais wa chama cha MDCT Douglas Mwonzora aliweka uso kwa kijasiri akisema chama chake kilitumia mkakati mbaya ndio maana kikashindwa.
And here's my answer. Lionel Messi misses a penalty, doesn't he? Maradona misses a penalty, doesn't he? So strategists can get strategies wrong as well.
Tumekosea mkakati wetu na tunarudi kwenye ubao wa kuchora. Tutaendelea imara kwa mwaka 2023. Tumejitolea sana kufanya mazungumzo kwa sababu uchaguzi huu unahitaji mazungumzo. Kwa upande wake, rais kiongozi wa chama hicho Lisa Masarira anawashukuru watu wa Zimbabwe kwa uchaguzi mdogo wa amani. Kama chama tunafurahia uchaguzi wa marudio wa amani wa Machi na tunawapongeza wale walioshinda, ingawa kulikuwa na wasiwasi juu ya idadi ndogo ya wapiga kura.
That we had a very peaceful election on the 26th of March 2022, and would like to congratulate all those who won in the by-elections and encourage them to work hard.
Na tuhitimishe na huko Lesotho ambapo mfalme wa tatu wa nchi hiyo amezindua utolewaji wa kundi la kwanza la chanjo ya nyongeza ya Uviko 19, yani booster. Waziri mkuu, mawaziri wa nchi hiyo na maafisa wengine wa serikali wamekuwa wa kwanza kuonesha mfano wa kuchomwa chanjo hiyo ya booster. Tupate taarifa zaidi ya mwandishi wetu kutoka Lesotho ambayo inasomwa studio.
Lesotho inasemekana kuwa imechanja zaidi ya asilimia 50 ya watu hadi sasa. Mkurugenzi mkuu wa huduma za afya anasema kwa kuzingatia takwimu, serikali ya Lesotho kupitia waziri wa afya iliona haja ya kuzindua chanjo ya Uviko 19 kwa sababu utafiti umeonyesha kuwa kichocheo hicho kinajenga kinga ya mwili na kulinda taifa, ambapo amewahakikishia wananchi kuwa taifa hilo lina chanjo za kutosha. Booster ni muhimu sana kwa kuwa inalinda na inaboresha mfumo wa kinga dhidi ya mashambulizi mapya. Wakati huo huo, muuguzi katika hospitali ya Scott amesema chanjo ya nyongeza, yani booster, dhidi ya Uviko 19 inaweza kuwa na athari kama vile chanjo Uviko 19, kama vile maumivu ya kichwa, homa na maudhi mengine madogo madogo. Na dalili hizi hupotea kwa muda wa siku moja hadi siku tatu. Waziri Mkuu wa Lesotho Dr. Moeketsi Majoro ametoa wito kwa wananchi wa nchi hiyo kutumia fursa hiyo kuchomwa booster ili kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19, ambapo amesisitiza kuwa utafiti unapendekeza kuwa kupata dozi ya nyongeza kunaweza kupunguza hatari ya kuambukizwa Uviko 19. Hivyo Lesotho imebidi iungane na mataifa mengine duniani katika jitihada za janga hili la virusi vya korona. Watu wetu wanapaswa kukubali mpango huu. Wanaweza kuona kwamba tunaongoza kwa mfano. Sababu kuu hapa ni kuokoa maisha. Wanapaswa kutembelea zahanati na vituo vyote vya afya ili kupata chanjo hii ya booster. Chanjo ya booster ya Uviko 19 kwa sasa inatolewa kwa Wabasutu walio katika hatari kubwa ya virusi hivi, ikiwa ni wafanyakazi walio mstari wa mbele, wazee pamoja na watu walio na magonjwa sugu.
Na mtazamaji, kabla ya kutia nanga kabisa katika jicho letu SADC hii leo, hebu tupate utabiri wa hali ya hewa kwa miji mikubwa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC.
Naam, mtazamaji, na baada ya kutazama utabiri huo wa hali ya hewa, jicho letu SADC kwa hii leo halina la ziada. Mimi ni Vumilia Mwasha, usikose jicho letu SADC kila Jumatatu saa 12 kamili jioni, ambapo utapata habari pamoja na matukio yote ambayo yametokea katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Ni vema zaidi ukafahamu kwa jirani nini kinaendelea. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1.